Nyimbo. Unakumbuka nilipokuwa naipenda ile nyimbo ya Nakutunako au hatuwezi? Nimechana mistari.
Pesa
Wewe ungekuwa umegonga biti sawa. Nimechana.
Tuko wapi leo kwanza?
Hey guys, tuko dukani kwa Paula jamani, mje. Jamani, karibuni.
Cha utundu huyu hapa. Wewe umeweka filter wewe.
Sijaweka filter.
Yeah, you did. Look how I look.
Kwa hiyo mimi siko hivi.
Hajaweka huyu kweli?
Watu wamekumisi babu huko.
Sasa mjukuu mbona hujatuletea leo?
Mjukuu si ndo anaenda kumwona Paula. Mjukuu bibi.
Mjukuu twende tukamuone.
Tuambie basi. What's up?
Nilikuwa na nini? Wewe umejaribu kuimba nyimbo. Unakumbuka nilipokuwa naipenda ile nyimbo ya Nakutunako au hatuwezi? Nimechana mistari.
Pesa.
Wewe ungekuwa umegonga biti sawa. Nimechana.
Okay, ni kwa mara nyingine tena familia yake Paula Kajala pamoja na babake mzazi ambaye ni Majani. Basi ni moja kati ya producer mkubwa sana aliyefanya kazi katika kipindi cha nyuma. Basi na kwa baada ya muda mfupi basi akajipatia mtoto wake ambaye anaitwa Paula kupitia mwanamke huyo ambaye anaitwa Kajala. Kipindi hicho Kajala alikuwa karibu sana na baba huyu ambaye ni producer mkubwa sana na alikuwa na hasira mzee huyu. Lakini pia katika siku hiyo basi ya kwenda kufanya shopping katika duka la Paula, ni moja kati ya watu waliohudhuria basi ili kuhakikisha kwamba mtoto wao basi anakuwa katika moja kati ya maendeleo mafupi ambayo basi wakiwepo duniani basi watamwacha na mzigo mzuri, yani watamwacha katika stage nzuri. Mama yake ni brandi, baba yake ni brandi, usiache basi kuacha na hilo. Kuna Mario, Mario pia ni brandi. Sasa hii inawapa tafsiri fupi kwamba wazazi hawa au familia hii ni mastaa wote, na mtoto wao basi amezaliwa katika familia ya kistaa. Inawezekana pia hata na yeye akaja kuwa star. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni moja kati ya video inayotengenezwa katika mtandao wa kijamii ikiwaonyesha watatu wao wakiwepo na furaha tele tena katika kipindi ambacho mjukuu wao amekuja duniani. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.